Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ya, nipo na baba yetu mpendwa mchungaji na askofu. Ya, tupo atuelezee kuhusu kauli mbiu yetu ya mwaka huu kama BMCC inasema imani katika matendo, lakini pia nataka akutie moyo juu ya mfungo wa siku 70 ili wewe ambaye ufungaji mwaka huu kafunge katika jina la Yesu. Sasa namkaribisha baba, ataenda kuzungumzia hayo mambo na atakutia moyo, na wewe naamini mwaka huu utakuwa imara na imani yako itaenda kudhibitika katika matendo. Baba, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Ndio. Amen.
Naona unaifurahia kauli mbiu na nakuona mwembamba sana.
Ya, ni nzuri sana.
Sasa sijui utaweza.
Tutafanya na tutatoboa.
Okay, sawa, tunamshukuru Mungu.
Amen.
Ya sisi kama kanisa ndo tumeanza mwaka wetu rasmi, na mwaka huu unabeba kauli mbiu inayosema imani katika matendo.
Ndio. Amen.
Ni mwaka ambao Tanzania wanataka waone matendo ya Mungu yanayotokana na imani yatakuwa yamejaa hapa BMCC.
Amen.
Ya tumejiandaa vizuri na Mungu ametupa maandiko ya msingi ya kusimamia na tunamuona Mungu, na ni kanisa ambalo katika siku za mwisho Mungu anataka limwangalie yeye, nisiniangalie mimi mchungaji au watu wanaotenda miujiza.
Ndio.
Kila mtu anaweza akawa na imani ambayo itakuwa na matokeo.
Amen.
Kwa hiyo sasa ni mwaka ambao tunakwenda kufanya hiyo impartation kuanzia watoto wetu, anatoka anaenda shule anamwamini Mungu. Kwa hiyo kwa namna hiyo, hiyo ndio kauli mbiu, lakini vile vile tunajikita katika mambo mengi, mahitaji yetu ya kiroho na kimwili, lakini huduma za jamii, lakini vile vile mission, vile vile kama umisheni, uinjilisti, lakini na ukarimu.
Amen.
Yote hivyo tumeambiwa tutahesabiwa kwa matendo. Kwa hiyo ni imani ambayo ni complex, imechanganya vitu vingi, lakini kuna utajiri wa mambo ya kiroho, mambo ya kijamii na hata mambo ya kimwili. Kwa hiyo ni uponyaji na mambo mengine.
Amen. Ya, nataka pia umtie moyo huyo ambaye waga anakwepa maombi. Tunaenda kuanza maombi ya siku 70 siku ya kesho, nadhani mpaka mwezi wa 3. Kwa hiyo nataka
Ya, mwezi wa tatu tarehe 30 tutakuwa tunamaliza siku hizo za maombi 30.
ndio.
Unajua tunapokuwa na mipango, tunapokuwa na malengo, tukaweka mipango, sasa tunapoingiza maombi na hasa maombi yenye matokeo ya muda mrefu, maana tutakutana asubuhi, tutakutana mchana, tutakutana jioni, na siku za Ijumaa wakati mwingine tutakuwa na mikesha.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitafanya malengo yaweze kutokea. Ya, kwa hiyo ni maombi, ninakutia moyo, nakutia moyo hasa nyie vijana, nyinyi bado mna safari ndefu ya kwenda. Wakati huu ni wakati wa kuwekeza. Mimi wakati wangu niliwekeza sana katika maombi ya kufunga. Niko hivi nilivyo ni matokeo ya maombi pamoja na mipango na imani. Kwa hiyo nikutie moyo, sio maombi magumu, ni maombi marahisi, kwa sababu ukifika saa 12 tukimaliza semina, tukimaliza saa 12:30 au saa 1.